Tarehe 25 mwezi wa pili mwaka 2021, tuseme Alhamisi hii, ni siku ambayo mwimbaji wa nchini Nigeria Singah anasherekea siku yake ya kuzaliwa, ni birthday yake, na amededicate siku hiyo kwa ajili ya kuachia wimbo special kabisa kwa ajili yake na kwa ajili ya watu wengine ambao wamemshirikisha Alikiba. Wimbo unaitwa Somebody. Kwa hiyo wimbo huo umeshatoka na pamoja na video. Alianza kwa kutease na kusema kwamba ataachia katika siku yake hii ya kuzaliwa ambayo ndio tarehe 25, ambapo ametimiza miaka kadhaa. Naamini ni bwana mdogo sana, sababu katika website moja nimeona amezaliwa mwaka 95. Kwa hiyo ndio siku hiyo ambayo alipanga kuachia ngoma yake hii kubwa kabisa, na tangu anaitease alikuwa anamuelezea Alikiba kama mwimbaji nguli legendary, au sio? Kwa sababu well, ni kweli Ali amekuwepo kwa muda mrefu sana, na Singah ni mwimbaji ambaye tayari amekwisha fanya kazi na wasanii wengine wawili wa Tanzania. Ukimtoa Alikiba ameshafanya na Ned Music ambaye ndo alianza naye, alafu akaja kushirikishwa na Hamisa Mobetto katika Ginger Me. Sasa hivi hii ni kolabo yake ya tatu na Mtanzania. Video yake ukiangalia unaona imefanyika katika sehemu mbili. Itakuwa imefanyika Lagos pamoja na Dar es Salaam, kwa sababu katika kile kipindi ambacho alikuja Tanzania kuperform pale alikuja na kina Joeboy, Fireboy walipotumbuiza pale Next Door Arena. Bila shaka alipata hii fursa kufanya hii video na Alikiba, na inavyoonekana kwamba ilifanyika tu studio, kwa sababu directors waliohusishwa humu ndani ni wawili. Mmoja anaitwa Chibude, alafu mwingine anaitwa Elvis. Sasa Elvis ndio yule ambaye amekuwa akishoot video za Ali na wasanii wengine kina Nandy na vitu kama hivyo. Nadhani Elvis huyu ndio ambaye amehusishwa katika hili. Nina kila sababu ya kusema kwamba hii ni video ambayo imefanyika katika nchi mbili, Tanzania pamoja na Nigeria. Ni wimbo wa mapenzi kama ambavyo wanasema everybody needs somebody. Kila mmoja anahitaji mtu wa kumpenda, mtu wa kuwa naye karibu. Unajua ni wimbo fulani wa mapenzi. Ameanza Singah kwa kuimba mashairi yake. Of course anaongelea tu jinsi ambavyo kila mmoja anahitaji mtu wa kumpenda, mtu ambaye unaweza kufa kwa sababu yake na nini. Mashairi yake kikweli inabidi usikilize kwa makini sana kuweza kuelewa baadhi ya anachokimaanisha, kwa sababu anachanganya Kiingereza na vile vile anaweka ile pidgin yao. Kwa hiyo hapo akipiga anakuacha kidogo, lakini ujumbe basically ni huo tu, kuelezea tu jinsi ambavyo kila mmoja anahitaji mtu wa kumpenda. Alafu Alikiba yeye verse yake inaeleweka kirahisi kabisa, kwa sababu pamoja na kwamba ameimba Kiingereza katika sehemu kubwa, lakini bado inaeleweka sana. Sasa nikutafsirie tu kwa yule ambaye ungependa kuelewa alichokiimba Alikiba. Anasema, ninapotazama kwenye kioo na kuona na kuhisi ndani ya moyo wangu girl ama mrembo, kila mtu anahitaji mtu fulani kuwa na furaha, mmoja na pekee katika dunia hii ni wewe malaika wangu, na unanipa temptation, yani kama mitego hivi. Wewe malkia wangu, acha maringo, vimachomacho, kisura kitamu kama pipi, my angel, acha maringo, I will die for you, I need somebody. Unaona mashairi tu fulani hivi hayana complications nyingi, ni wimbo tu wa kumwimbia mtu mpendaye na vitu kama hivyo. Alafu chorus ndio hivyo, everybody needs somebody, ni chorus rahisi kabisa, haina mbwembwe, lakini ni very catchy. Na wimbo wenyewe ni mzuri sana kwa maana ya melody zenyewe, lakini pia beat yake, na nimependa sana namna ambavyo walivyo sync pamoja. Unajua ukitoa tu labda matumizi ya lugha ya Pidgin English ambayo ametumia Singah, lakini namna ambavyo wasanii hawa wawili wameimba katika huu wimbo ambao ladha fulani hivi ya tunaweza kuita ni Afrofusion, kwa sababu ina ladha, mchanganyiko wa ladha mbalimbali ndani yake. Lakini tofauti na zile kolabo zingine kati ya msanii wa nchi fulani na msanii wa nchi fulani, unaona kabisa kwamba kuna namna wanatofautiana katika uimbaji wao. Lakini kwenye hii wote wanaimba R&B, wote wanaimba sauti fulani tamu, na hivyo unaweza ukawa unahisi kama wanatoka tu sehemu moja, na kwa sababu tena Alikiba naye ametumia Kiingereza, wamesync vizuri sana kwenye hii collab. Sijui kipi kilianza, lakini beat imefanya kutengenezwa kwa melody nzuri sana baina ya wawili hawa. Na of course hawa ni waimbaji wazuri sana. Singah nyimbo yake kama Te Amo na zingine ambazo amewahi kuziimba huko nyuma, wamjua uwezo wake, wajua namna ambavyo alivyo na talent katika kuimba. Lakini pia Ali, unamjua Ali alivyomnyama kwenye melody kama hizi, kwenye beats ambazo zina feeling.
Kwa hiyo Ali kafanya yake na comfortably kabisa, uone kabisa kwamba amestruggle ama amepania. Ni kama kile ambacho mtu unakifanya kila siku na kile ambacho unakiweza sana. Delivery fulani hivi ya kiutu uzima. Unajua, na ukisikiliza unaona kabisa kwamba nani ni msanii mkongwe na nani msanii mdogo. Ali ameonyesha ule uwezo wake kabisa kwamba yeye ni mkubwa katika kolabo hii. Kazi nzuri sana kiukweli, na ni wimbo mzuri mno ambao naamini kabisa kwa namna pia hata tu mapigo yake yalivyo, melody zake na vile vile ujumbe kwenye zile steps za kuingilia maharusi kwenye sherehe hizo, bila shaka huyu wimbo utakuwa favorite kabisa. Ni mzuri sana kwa kuingilia, na hivyo kwamba unavyosema kwamba everybody needs somebody, somebody to love, au sio? Kila mtu anahitaji mtu wa kumpenda, na mapenzi yanaleta furaha katika mioyo yetu. Video concept yake nimependa jinsi ambavyo wamefanya kile tunachokisema ni inclusion, kwa kama Waingereza wanavyosema kwamba wameongelea mapenzi ama wameyaonesha mapenzi katika rika zote, vijana, watu wa makamo, wazee, lakini vile vile watoto. Kwa hiyo wameweka hii pia, na vile vile rangi na utofauti wa muonekano na vitu kama hivyo, kwa sababu wale ambao wamewatumia kwenye video hii wametumia kwanza, kuna wale sio wazee sana ama katikati, ni watu wa makamo ambao wanaelekea uzeeni. Wao ni Waafrika, wamevalia sare, wanapendana, wanaoneshana picha yao, unaona mapenzi kama yote. Lakini pia kuna kapo nyingine ambao ni wazee kabisa, hawa walikuwa ni wazungu na wenyewe vile vile kama hivyo wanapeana maua, wanapendana. Na kuna kapo zingine kama tatu za tofauti ambazo ni za vijana, za kuna Waafrika, kuna wengine ambao ni wazungu, lakini pia kuna huyu jamaa ambaye ni Omolo, mtu mfupi, yeye anaonekana kwamba anapendana na mrembo ambaye ni asili ya Asia. Kwa hiyo kuna hiyo mjumuiko wa mapenzi katika rangi, rika, nchi na vitu kama hivyo. Na wale watoto wawili ambao wanaonekana pia na wao wanacheza na wenyewe wanaonekana, unajua ile kuna hiyo love ambayo ni agape wanaita, au sio? Upendo ule. Kwa hiyo wameweza kuweka hiyo idea kwamba mapenzi na upendo upo katika mchanganyiko wa umri, rangi, mataifa, tofauti ya muonekano na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nimependa kuona hiyo kwamba everybody needs somebody katika mitazamo tofauti tofauti, unaona. Kwa hiyo hao ndio wanaonekana mle ndani, lakini pia kuna sehemu kama hivyo Singah yuko hiyo sehemu yenye majani yuko mwenyewe akiimba. Kuna wao jamaa wako saluni wanaangalia ngoma hiyo, lakini pia Omolo naye wakati anashona nguo zake pale, naye vile vile anaenjoy huo wimbo. Na hiyo sehemu ambayo ni ya studio sasa, Ali pamoja na Singah wanaimba pamoja na ile kucheza. Nimependa sana hiyo sehemu wanacheza mtindo fulani hivi ambao nimetamani sana kuona kama ungekuwa mrefu zaidi, kwa sababu ni catchy sana, unaona. Kwa hiyo ni wimbo fulani hivi kwa kweli hauchoshi kusikiliza masikioni. Ni zile nyimbo ambazo ukisikiliza tu mara moja unaupenda, kwa sababu ni very catchy. Hauhitaji kusikiliza mara nyingi sana ili uweze kukuingia. Na vile vile melody yake ni rahisi na kuingia haraka sana. Everybody Needs Somebody. Yani ni wimbo fulani ambao ni rahisi sana mtu kuelewa, kuupenda, kushika na kuimba pamoja nao, kusing along, unaona. Kama hujaitazama tafadhali nenda kaitazame kwenye channel ya Singah, na nimeona kwamba Watanzania wamejaa sana pale. Hope wameenjoy kile ambacho Mtanzania mwenzao amefanya. Ali wako proud sana na kazi aliyoifanya, na ndio maana ukisoma comments katika video nadhani 70% kama sio 80% ya comments zote ni za mashabiki wa muziki kutoka Tanzania, especially mashabiki wa Alikiba. Well, na mtazamo gani kuhusiana na video yenyewe? Umependa nini? Niambie katika sehemu ya comments, and kama kawaida hapa sisi tupo kusupport good music. Tupia comment yako na subscribe kupata taarifa nyingi zaidi.